Bana, leo limefanyika tukio kubwa sana kwenye sekta ya michezo ambapo umefanyika uzinduzi wa jezi ambazo zitatumika kwenye michuano ya Ndondo Cup pamoja pia na fashion show. Leo wamekuja kitaalamu zaidi, kidunia zaidi, na wamekuja wadau wengi sana. Mmoja wa wadau ambao wamekuja ni mbunge wa Makete, Bwana Festo Sanga. Huyu ni mtu maarufu sana ambaye alikuwa ni mwenyekiti mkurugenzi wa Singida United.
Mkurugenzi wa Singida United.
So tunataka tuongee vitu viwili. Sasa ni mbunge of course, atatupa madini ya bungeni, lakini pia ya haya ambayo yanahusiana na Ndondo Cup. Mheshimiwa, heshima yako.
Yeah, naam. Mimi niko fresh tu. Mambo vipi kwanza?
Uko vizuri kabisa.
Kabisa. Nashukuru sana.
Nashukuru sana kuonana na wewe, maana tunaonana mitandaoni na vitu kama hivyo, tutapata story nyingi zaidi.
Ni sahihi kabisa.
Kwanza, unaonaje tukio kama hili linaleta picha gani kwenye michezo ya Uswahilini?
Kwanza hili ni tukio kubwa kwa sababu mpira ni passion. Yaani mpira sio kila mtu anaweza kuusemea wala kufanyia kazi. Mpira ni passion. Hiki ambacho amekifanya Clouds Ndondo Cup kwa kweli ni passion ya kwamba watu wanapenda mpira. Lakini pili, mimi nimekuwa kiongozi wa mpira wa Singida United, mnafahamu. Mmoja kati ya wachezaji wangu wengine niliochukua kwenye Ndondo Cup. Kwa hiyo hii Ndondo Cup ndani ya miaka 8 imetusaidia watu wengi. Hata huyu Nado ambaye leo yuko Azam, wanamzungumzia Nado, ametokea Ndondo Cup. Na mimi niliwahi msajili kwenda Singida United na baadaye akaenda Mbeya City na kwenda kule Azam. Kwa hiyo hiki ni moja kati ya source ya kutengeneza wachezaji wetu ambao wamekosa fursa sehemu ya kutoka. Kwa hiyo hiki walichokifanya ni kitu kikubwa, lakini ukubwa pia unaonekana na jinsi ambavyo wao leo wameliandaa tukio, kwa sababu hata kuhusanisha mpira na fashion ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba kuna tofauti mkubwa. Lakini pili, production ya vifaa ambavyo wanavitumia kama jezi, Umbro ni watu ambao wanafanya production kubwa duniani. Una timu nyingi duniani kubwa zinavaa jezi ya Umbro, lakini leo Ndondo Cup watavaa Umbro. Kwa hiyo heshima ya ligi yenyewe pia inazidi kuongezeka. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania na wadau waendelee kuitupia macho. Waendelee kuitupia macho hii Ndondo Cup kwa sababu ni fursa kwa vijana wetu kutoka.
Okay, sawa. Nisiende mbali sana. Moja ya tukio lako ambalo lilitrendi sana ni pale ulipotoa mawazo bungeni kuhusiana na serikali kupunguza aidha bajeti au kutoa kabisa kodi kuhusiana na mambo ya nyasi bandia. Na of course kwenye bajeti ya serikali kodi ilipunguzwa, lakini pia viwanja kuwekewa nyasi bandia. Mimi nataka kufahamu kwa ukiwa kama mdau, kitu gani ambacho ulikiona na ulikutana na mazingira namna gani wakati uko mwenyekiti wa Singida United?
Kwanza wafahamu jambo moja wa Tanzania. Mimi nimekuwa waziri wa michezo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini baadaye nimeenda kuwa kiongozi kwenye timu ya Singida United kama mkurugenzi. Moja kati ya vitu ambavyo sisi kama taifa letu tuna sera ya michezo, na moja kati ya sera nani kifungu kwenye michezo, kifungu namba 5 kwenye sera ya michezo kinazungumzia uboreshaji wa miundombinu. Lakini kwa miaka yote toka mwaka 1995 ambapo iliundwa hiyo sera hadi leo hatujawahi jikita kutengeneza miundombinu bora. Nilikasema sehemu nyingine kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa na watu wachache na teknolojia ilikuwa kubwa, lakini alijenga viwanja nchi nzima. Angalia Mkwakwani, angalia sehemu kama Sokoine, angalia kama Jamhuri Dodoma, angalia Jamhuri Morogoro, angalia viwanja vingi hata Sabasaba kule Njombe vimejengwa kipindi ambacho Nyerere yupo. Lakini saa hizi tuko zaidi ya watu milioni 55 tunaenda 60. Tunashindwaje kuweka nyasi tu, kuweka nyasi tu, yani kuweka nyasi mpira wetu ucheze sehemu nzuri. Bahati nzuri ni kwamba mawazo haya niyatoa ndani ya bunge kwamba tuiombe serikali iondoe kodi kwenye nyasi bandia ili viwanja vingi viweke nyasi. Rais akakubali, lakini nikaiomba serikali kwamba makampuni mengi ya betting ambayo tunaona betting zinaishi kwa sababu ya mpira. Yaani ama betting, makampuni ya betting, mpira ukifa na yenyewe anakufa. Kwa hiyo tukaomba betting zianze kusupport kwenye michezo. Rais ameweka 5% saizi ya mapato ya betting yatakuwa yanapelekwa kwenye mfuko wa michezo. Lakini nikamwomba rais kwamba viwanja vingi vinamilikiwa na CCM, na yeye ndo mama na ndo mwenyekiti wa CCM, na serikali ndo mtoto. Kwa hiyo haiwezekani baba na mtoto akashindwa kuongea. Kwa hiyo tukaomba kwamba mama aizungumzie CCM, na mama kaitoa maelekezo ndani ya CCM kwamba kiwanja vyote vya CCM ambavyo vinatumika kwenye ligi kuu na michezo mingine viwe kwenye nyasi bandia. Lakini kama ameshindwa watafute mwekezaji ili watu waweze. Lakini pia tukamwomba mama kujengwa academy kama ambavyo ilikuwa Makongo. Makongo kipindi kile ilikuwa ni academy Kipingo, nakumbuka kwa sababu ya kuzalisha Juma Kaseja ambao leo tunashangilia. Kwa hiyo tulitamani kuona kila mkoa unakuwa na academy, na mama ametoa maelekezo kwa serikali ianze mchakato wa kujenga academy. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, tumepambana nje ya bunge kuhusu soka nikiwa Singida United, lakini tumepambana ndani ya bunge kuhusu soka na tutaendelea kuipambania.
Okay, sawa. Asante sana kwa majibu mazuri kabisa. Azam walitangaza baadhi ya viwanja ambavyo vitawekewa taa, na hisi pia inawezekana hata nyasi zikawekwa baadhi ya viwanja. Tuanzie hapo, utofauti utakuwaje unahisi kwenye ligi yetu?
Kwanza kitu kimoja, production.
Production ya majira hayo ya usiku na mchana ni tofauti na quality yake inakuwa tofauti. Lakini pili, msongamano wa ratiba pia utapungua, kwa sababu muda mwingine tunalazimika kucheza mechi saa 8, saa 10 ili kuzuia saa 1, kwa sababu viwanja vyetu havina mataa. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya Azam, kwanza mimi ni appreciate uwekezaji wa bilioni 225 kwenye soka hili, nani anaweza kafanya? Wamejitahidi kwa kweli, hilo lazima tutambue. Lakini cha pili ni kwamba kama atajitokeza yeye mwenyewe kuomba tenda au kuomba kuwekeza kwenye viwanja, serikali ifungue tu miwango, wampe awekeze, kwa sababu ni mtu ambaye production anayoifanya ni kubwa kwa Afrika Mashariki. Lakini unafanya production kwenye viwanja vyenye vumbi, yani unakuja kuharibu material. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba kila anachokifanya Azam ni kitu ambacho sisi kama wadau wa michezo tuna appreciate.
Okay, sawa. Tumalize na hili moja ukapumzike mheshimiwa. Bwana, tarehe 3. Tuwe neno hapo.
Kwanza ujue tuna tarehe 3 na tarehe 4. Kwa sababu tarehe 4 tuna Manzese, lakini pia tuna Mabibo Market kwenye Ndondo pale Kinesi. Bonge la hilo ni bonge la bato. Lakini tuzungumzie kitu kimoja kuhusu tarehe 3. Tarehe 3 nataka nizungumzie jambo moja. Unajua huwa wanajisahau. Simba tulipofungwa na Kaizer Chiefs, tulishinda hapa Dar es Salaam, lakini tukatolewa na Kaizer Chiefs. Walitushangilia sana na kutuzomea. Na sisi tukaapa kulipa kisasi. Sasa kisasi ni tarehe 3. Niwaambie tu Young Africa kwamba tuna mechi 3 mfululizo. Tuna mechi tarehe 3, tuna mechi tarehe 25 Kigoma, tuna mechi Mungu akipenda tarehe 1 mwezi wa 9 ya Ngao ya Jamii. Yaani hawana pa kukimbilia. Na mkakati wa maksudi ambao tunataka tufanye wa sasa, Yanga wakifika tu uwanjani funguo wachukue wapeleke kwa mkuu wa mkoa, hamna kuondoka na basi, kwa sababu sisi tumewaambia kabisa kwamba kila alichokuwa wamekifanya tunastahili kuwaadhibu, kwa sababu walituonyesha kitu ambacho sio kizuri. Lakini kwa kweli kwa wachezaji wa Simba ninawaomba, mimi nisiende pale tukaenda kudhalilika. Twende tukapige soka, tuwaonyeshe wa vijana kwamba sisi ni taifa kubwa.
Yeah, asante. Tumalize na moja moja bwana, video nilikutana nayo mtandaoni. Alikiba aliiposti bwana. Uko vizuri kumbe mheshimiwa.
Unajua nini? Tuna support vijana wetu. Tuna support vijana wetu. Alikiba ametoa wimbo mzuri wa Ndombolo, lakini pia ametoa wimbo wa Salute, sasa hizi ni wimbo mzuri, lakini kuna Diamond ametoa wimbo wa Kamata, lakini kuna Harmonize naye ametoa wimbo mwingine kama mapiano fulani. Kwa hiyo sisi vijana tuna support. Tuliona siku zetu msupport Alikiba, na sasa hizi tunajipanga pia tutamsupport Diamond. Yaani tuende support vijana wetu kwa sababu wanaweka nguvu kubwa. Na hii ndio ilikuwa kilio changu bungeni, nikasema nikatumia lugha kali kidogo kwamba BASATA badala ya kuwa baraza la sanaa sasa hizi limekuwa ni mahakama ya sanaa, kwa sababu wasanii wetu wanafanya kazi ya kuhukumiwa tu, wakati BASATA ingefanya kazi ya kuwasaidia, kuwaongoza njia, lakini BASATA imefanya kazi ya kuwakamata kamata tu. Wakati Diamond amepambana kwa nguvu zake kufika pale alipo, Alikiba amepambana kwa nguvu zake kufika pale pale alipo. Kwa BASATA lazima ingetumika kama mlezi, wala sio mahakama. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, vijana wanafanya kazi nzuri, tuko tayari kuwa support.
Asante sana na kapumzike mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Asante sana.